Na moja kwa moja basi mwadia wakati tuingia katika sehemu ya pita pita za kwangu, natumai basi tayari tuenende kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Je, kafika wapi? Naam, niruhusu nianzie eneo la Kitale. Watu wa Kitale mpo? Kule Kitale, kule mjini, Kitale mjini ambapo inasemekana kwamba kuna dem mmoja, mwanadada mmoja aliyekuwa akitafuta nyumba ya kukodisha. Alikataliwa na kina mama wa ploti moja waliodai alikuwa tishio kwa ndoa zao. Yaani imefika mahali ambapo ukiwa mrembo ni tishio kwamba ni hatari, endangered species. Kisa na maana, yani ameenda kwa ploti, kuna nyumba mbili tatu hivi ambazo ziko vacant, na akaona hapa basi inaweza, lakini wamama akasema, akaambia mwenye nyumba hataki mwanadada hapa. Kisa na maana hataki atuharibie ndoa zetu. Kwa hivyo please ukimkubalia huyu nasi tunatoka. Na kama mtu ambaye unafanya biashara uko na nyumba like 10, alafu mtu mmoja validity, akasema mtu asi anasema haya, kama majirani hawakutaki basi siwezi kukubali. Kwa hivyo akamkataa. Na imagine alikuwa msupu aje, yani mpaka mama anatishika. Imefika mahali mtu hawezi trust mwenzake. Hey, hizi zimefika zile siku. Mungu atusaidie. Na tafadhali waume wote na wamama, si tuwe waaminifu katika ndoa zetu. Itatufaa zaidi kuwa waaminifu. Ndiposa tusifike mahali unashuku kila mmoja. Trust is important, au sio? Naam. Unapotafakari juu ya haya Kitale, kule Kitale mjini, nikafika katika eneo lingine ambapo nikavuka mpaka eneo la Samburu, eneo la Kwale, Samburu kule Kwale, ambapo inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa ambaye ni mwokovu. Alimkemea vikali mumewe kwa kupanga kutafuta huduma za mganga kukinga boma lao dhidi ya wachawi. Mwanadada huyo alimwambia mumewe kuchagua mambo mawili, mambo si matatu. Akasema mambo ni mawili, si matatu. Haya, mama mkali, mambo ni mawili. Akamwambia hivi: kualika mganga au kumsahau kama mkewe na kuamini Mungu na ndoa yao idumu. Kwa hivyo mambo ni mawili. It is either uite huyo mganga unataka kuita akuje hapa na unisahau mimi kama mke wako, ama jambo la pili, tuamini Mungu na ndoa yetu idumu. Ai, mambo ni mawili. Haya, semi kitu. Mama aliambia mzee, kuna wakati inafika unaweka msimamo. Kwa hivyo akaweka mguu chini, akasema mzee, amini, amua mambo haya mawili, amua. Mzee alikuwa hajaokoka, lakini basi utahitaji mganga atunze, atengeneze nyumba yetu, atengeneze bomaji. Hai. Si ni pesa anatafuta. Naam. Ukitafakari juu ya hayo nikaachana nayo. Kwa hivyo unafikiria mzee alichagua nini? Tafakari, angekuwa ni wewe. God forbid, haitakufanyikia maana wewe umeokoka. Naam. Haya, nikimalizia katika eneo la Sosiot kule Belgut. Sosiot kule Belgut, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alikuwa anacharazwa na mkewe. Aliwaacha jamaa zake kwa mshangao kwa kudai anaelewa mkewe ana hasira kali sana ya aina yake, na hivyo basi haoni tatizo anapomtandika. Jamaa alisikika usiku akipiga nduru, ndipo jirani wakaenda kuona kulikoni. Walipofika wakapata jamaa alikuwa analishwa viboko. Siku iliyofuata katika kikao cha bomani, jamaa aliwataka jamaa zake wacheze mbali, kwani hasira za mrembo wake si za kila siku. Yaani mwanaume anachapwa mpaka anahurumiwa na marafiki zake na nini na jamaa zake, alafu anamwambia nyinyi chezeni mbali. Naelewa mke wangu, acha ni sometimes, si kila siku, lakini sometimes huwa ananichapa na namuelewa. Kwa hivyo nakubali tu. Wacheni na ndoa yangu. Ai, watu wawili. Mambo ya watu wawili siingilie. Yaani anachapwa lakini hana shida. Nyinyi ndio mnakaa shida. Yeye hana shida kuchapwa kwa sababu anaelewa anachapwa juu ya nini. Labda anajua amekosea wapi. Unachapwa. Unachapwa tu, unakubali kuchapwa. Ai. We, semi kitu. Yalifanyika wapi? So sio kule Belgut. Nime left. Unaona? Aya. Tafakari zaidi, nimeachia hapo. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Aya, sijui wasikia jamaa anachapwa lakini amekubali kuchapwa. Unalia sasa, mbona unapiga nduru alafu watu wakiingilia kuja haraka haraka wanapata mama ameshika belt. Zile nyaunyo anakupatia ria ria. Wakati mwingine unatokea huko na maalama wanadanganya watu, unajua Nilianguka chini. Ulianguka wapi? Ni ulichapwa na mke. Haya, mambo ya wawili, ukiingilia wewe utakuwa mbaya. Kwa hivyo achia hapo, unaachia wenyewe, kazana mambo yao. Ai. Haya, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe, eh? Mzana chapo lakini anasema achaneni na mimi. Upande huu mwingine mwanadada anakosa nyumba kwa sababu ya urembo. Kwani urembo ni tishio? Kwani urembo pia ni laana? Haya, semi kitu. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa ugly. Haya, semi kitu. Vile vile upande huu mwingine mambo ni mawili. Kwa hivyo chaguo lako ni lipi? Lipi limekubamba zaidi, mpendwa msikilizaji? Semezana nami pale kwenye comment section hapa chini, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo weka comment yako hapa chini, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, alafu hapa juu kuna link, just highlight, copy that link and share, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote pia weka comment yako, click thumbs up, inamaanisha like, subscribe. Make sure umesubscribe, usiondoke kabla usubscribe. Na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Bye bye. I love you all. Katika pita pita za kwangu. Bye bye.